Kampuni ya simu ya Zantel imetoa shilingi milioni 20 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya kufundishia vya shule kwa watoto wenye ulemavu wa macho kwa shule ya msingi Kisiwandui iliyoko mjini Unguja. Akikabidhi hundi ya fedha hizo mjini Unguja, afisa mtendaji mkuu wa Zantel Benoit Janin amesema vifaa hivyo vitawasaidia watoto wa shule hiyo kupata elimu bora.
At Zantel, we realized that we needed to help the students to get quality education and assist them in developing their potential by donating the stationery they needed.
Naye mkurugenzi wa elimu ya msingi na maandalizi Safia Ali Rijal na mwalimu mkuu wa shule hiyo Kisiwandui Taifa Ahmed wamesema vifaa hivyo vitarahisisha ufundishaji kwa watoto wenye ulemavu wa macho shuleni hapo.
Kwa hiyo mchango wenu nadhani una lengo zuri la kuhakikisha kwamba elimu inatolewa bila ubaguzi, tunawajali wote, tunawasaidia wote na tunahakikisha wote wanafanya vizuri. Nadhani mwalimu mkuu ametuambia hapa kwamba miongoni mwa wanafunzi wao ambao wana matatizo ya uoni, mmoja sasa hivi ana shahada ya sheria.
Kupitia kikao hichi natoa wito kwa wazee kwamba watoto hao wasiwafiche, wawalete katika skuli na watapata mafanikio mazuri, na wanaweza, wakiwezeshwa wanaweza.